Tupate kuyajua machukizo. Katika hiyo Mithali 6, hayo mambo saba ndiyo yanayosababisha kumchukiza Mungu. Hayo mambo saba, yaani machukizo yote unayoona hapa duniani, kiini chake ni hayo mambo saba. Haleluya! Ambalo la kwanza linasema macho ya kiburi. Kwa hiyo maovu, mwanzo na maovu yake huwa macho. Macho ni chanzo cha maovu, yaani kiburi cha macho. Kwa Kiswahili kingine Biblia inaita tamaa, tamaa za macho au tamaa ya macho. Mwili unasababishwa sana na macho kumkosea Mungu, kwa sababu taa ya mwili ni jicho. Kwa hiyo jicho lako likiwa bovu, sehemu kubwa huwezi kuwa na tamaa, sehemu kubwa huwezi kushawishika, sehemu kubwa huwezi kuvutika. Maana jicho linapoona ndio inaingiza vitu na kufanya kwamba wewe sasa ushawishike moyo, uwaze mabaya. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo jicho au macho ni mlango mkubwa sana wa wewe kuyaendea maovu, kuyaleta maovu au kuyakimbia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anaposema kiburi, yani kiburi maana yake ni kitu kinachong'ang'ania jicho, kinachotaka jicho ambacho sicho kinachostahili, sicho kinachofaa, lakini jicho linang'ang'ania. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini pia anasema ulimi wa uongo, kwamba ulimi ni mlango mkubwa sana wa maovu. Ulimi, mwambie jirani yako, ulimi wako ni mlango wa machukizo. Ulimi wa uongo. Kwa hiyo mataifa, watu, wanadamu wanafarakana, wanauana, wanagombana kwa ajili ya ulimi. Kwa hiyo ulimi ni mlango mkubwa wa machukizo ya Mungu. Sasa kila mmoja hapa anao ulimi na kila mmoja analo jicho, ana macho. Kwa hiyo tunapookolewa, Mungu sasa anatufundisha ni namna gani viungo hivyo tuweze kuvitumia, tuweze yani kwa kupata ufahamu wa Mungu tuweze kuvitawala hivyo viungo. Lakini anasema na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, kuua. Kwa hiyo mikono ni mlango unaotumika sana kusababisha machukizo, kuua, kupiga. Ukitaka kutia sumu unatumia nini?
Mkono.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka kumdunga mtu sindano ya kufa anatia nini?
Mkono.
Sinatumia mikono eh? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukitaka kukaba roba anatumia nini? Haleluya.
Amen.
Ukitaka kumpiga mtu anatumia nini?
Mkono.
Ukitaka kupiga hivi unaweza kuwa mwanajeshi kama una mikono?
Hapana.
Lazima uwe na mikono. Ndio maana kabla hujaingia jeshini unapelekwa kwanza maeneo ya kupima viungo vyao kama viko sahihi, viko sawa sawa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaweza kuona una mikono kama hivi, kumbe mikono yako haina nguvu, legelege, legevu. Sasa bunduki ni kitu chenye nguvu. Bunduki ni kitu kinachotoka risasi inatetema. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo mikono ni mlango mkubwa wa machukizo. Tutaona huko mbele. Haleluya.
Amen.
Bila mkono kuna vitu vingi hutavifanya.
Bila mkono hutaandika barua ya uongo. Bila mkono hutashika jembe kulima. Bila mkono hutaendesha gari. Bila mkono, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale wanaochonga sanamu, bila mkono utachonga sanamu? Kwa wale wanaochora, bila mkono utachora? Kwa hiyo ni kwamba hivi mkono ni mlango mkubwa. Unaweza kuwa mlango wa baraka au unaweza kuwa mlango wa laana, mkono. Lakini pia anasema mstari wa 18, moyo wazao mawazo mabaya. Moyo. Kwa hiyo mabaya yote huwa yanasababishwa pia na moyo. Haleluya.
Amen.
Kila mmoja hapa alipo ana moyo. Kuna mtu ambaye asiyewaza hapa? Eh? Unaona, lakini katika kuwaza unaweza ukawaza, unaweza ukawaza mema.
Mabaya.
Unaona hiyo? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kwamba tunapokuja, ndio maana kuna faida ya kuja kanisani. Faida yake ufundishwe ili uweze kuyajua, uweze kumjua Mungu, uweze kufahamu Mungu anataka anasema nini, ili wewe sasa uweze yaani yale mafundisho ni elimu ambayo unapewa wewe ili hivyo viungo hivyo Mungu anataka vitumie, shetani anataka vitumie, lakini na wewe mwenyewe unataka kuvitumia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa katika kuvitumia lazima utavitumia wewe mwanadamu, utavitumia kwa kumpendeza Mungu au utavitumia kwa kumpendeza nani? Shetani. Na ndio maana shetani mtu akiwa bubu hawezi kumtumia kwa ulimi. Shetani naye mtu akiwa kiwete hawezi kumtumia kwa miguu yake. Shetani naye mtu akiwa kipofu hawezi kumtumia. Na ndio maana utumishi mwingi wa shetani upo kwa watu waliotimilika pia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana hata zamani hata mimi ilikuwa nikawe padre, ilikuwa nikasomea useminari. Lakini kule kuna sheria moja nayo, ili utaka kuwa padre, ijapokuwa wanazuia mtu asioe, sawa? Lakini huwezi kuwa padre kama huna viungo kamilifu. Huwezi kuwa sister eti kwa sababu umeenda kupima hospitalini wewe ni tasa ndio ukimbia kwenda kuwa sister. Na kule nako watakupima kama ni tasa wanakurudisha nyumbani. Kama ni hanisi wanakurudisha nyumbani. Kama ni kipofu hufai. Yaani kule ukiwa una kasoro yoyote kwenye kiungo huwezi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu na wao wanataka uishinde dhambi kupitia viungo vilivyo kamilika. Usitumie sababu ya kudhaifu kiungo kimoja ndio uonekane wewe unampendeza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini amesema nyingine, amesema miguu iliyo mepesi kukimbilia mabaya. Kwa hiyo miguu yako ni mlango mkubwa wa kuleta machukizo. Ukitaka kwenda kuiba, utaenda na macho peke yake? Si lazima miguu iwepo. Ukitaka kwenda kuzini, utaenda kuzini na mikono peke yake? Yaani vyote lazima ifanye nini? Vinatumika, vinashiriki. Kwa hiyo miguu, kwamba unapookolewa kama unamcha Mungu, tumika vizuri katika hivyo viungo, miguu yako isiwe miepesi kukimbilia mabaya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini la sita linasema shahidi wa uongo, asemaye uongo. Kwa hiyo Mungu ameona kwamba mwanadamu usiwe shahidi wa uongo. Watu wengi wanaumizana, watu wengi wanafarakana, watu wengi wanauana, watu wengi wanagombana, watu wengi wanatengana, Wanafungana hata jela kwa ajili ya ushahidi wa nini? Wa uongo. Kwa hiyo usiwe shahidi wa uongo wala kusema uongo. Yaani usidhamirie kusema uongo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani wewe uwe mtu wa kudhamiria kusema ukweli, lakini matokeo yake kutokutimiliza, kutokea sababu ya kutokutimiliza huo. Lakini usiwe na dhamira ya kudhamiria kusema uongo. Maana shahidi wa uongo utasababisha mtu afungwe, utasababisha mtu auawe, utasababisha mtu aachane na mkewe, aachane na mumewe, utasababisha mtu mtaani achukiwe na jamii. Shahidi wa uongo. Mwambie jirani yako usiwe shahidi wa uongo.
Usiwe shahidi wa uongo.
Wala mzoefu wa kusema uongo.
Wala mzoefu wa kusema uongo.
Hayo ni machukizo.
Hayo ni machukizo.
La saba, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Bwana Yesu apewe sifa. Fitina. Kwa hiyo fitina humo ndani ina neno mchonganishi. Haleluya.
Amen.
Fitina humo ndani ina neno msengenyaji. Fitina humo ndani na neno mzushi. Fitina humo ndani na neno mgombanishi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo fitina inafarakanisha. Hayo mambo saba ndiyo milango mikubwa inayomletea mwanadamu machukizo, ili Mungu akuchukie. Usiwe mfitinishi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia ile saba inasema, naye apandaye mbegu, naye apandaye mbegu. Unajua mbegu ni kitu kinachozaa. Haleluya.
Amen.
Sasa hapo mbegu inayozungumza ni maneno, ni neno. Wewe unapeleka neno pale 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 kama mkulima apandavyo mbegu. Pale pale pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na anayepanda mbegu za fitina huwa ana sura ya kuonekana kama mtu mwema, kama mtu mzuri, kama mtu wa karibu, kama ndugu, kama rafiki, kama mtu mnayependana.
Amen.
Pale anaifanya anakupenda, lakini akienda pale anakuuza, akienda kule anakuchoma, akienda kule anakukoroga, akienda kule, alafu baadaye unakuta ukija kupeleleza aliyefanya kazi hii ni mtu huyu Haleluya.
mmoja. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani lakini kenyewe kanaonekana kema kazuri kweli kweli. Yaani ukija kugundua huyu mtu ni mfitinishi, huwezi ukaamini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni kwamba hayo ni machukizo. Panda mbegu njema. Yesu anasemaje? Bwana Yesu anasemaje? Mathayo 13. Hebu soma. Mathayo 13 mstari wa 36. Mathayo 13 mstari wa 36. Mathayo 13, Agano Jipya. Mathayo 13. Mathayo sura ya 13 mstari wa 36 mpaka 37. Maandiko yanasema, naomba tusikilizane. Maandiko yanasema, kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea, wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni.
Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Unaona, ambaye ni Yesu anayepanda mbegu njema, yaani neno zuri, neno la kuwafaa watu, neno linaloweza kuwaokoa watu, neno linaloweza kuwajenga watu, neno linaloweza kuwaponya watu, neno linaloweza kuwabadilisha watu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 38 anasema lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Unaona, magugu, yaani kuna wana wa ufalme, wale ambao wanalo neno la kweli, ambayo ni mafundisho ya Yesu, mafundisho ya kweli yanayomfanya mtu apate uzima. Na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Mwovu ni Ibilisi, Ibilisi ni shetani, shetani husema uongo. Ni watu ambao wanaopenda uongo na kuufanya, wanaitwa magugu, ni wana wa yule mwovu. Haleluya! Kwa hiyo hapa duniani kwa Mungu tu, kuna watu wanaitwa magugu, kuna watu wanaitwa wana wa ufalme.
Amen.
Na ndiyo maana wakamuuliza Yesu, ni nani aliyepanda yale magugu? Akasema hivi, watu walipolala mwovu akaja. Mwambie jirani yako usilale.
Usilale.
Mwovu atakuja, atakupandia mabaya. Yaani kulala maana yake ni kwamba hivi, udumu kuwa katika ukweli, ujue ukweli, ili ukijua ukweli, ukiufahamu ukweli, mwongo akija utamgundua, mwongo akija utamkataa.
Amina.
Amen.
Mmesikia kilichotokea Moshi jana?
Eh.
Mmesikia?
Eh.
Bwana Yesu apewe sifa. Watu 20 tena, pengine leo tutapata taarifa zingine. Watu 20 wamekufa kwa ajili ya kwenda kukanyaga mafuta.
Mafuta upako.
Bwana Yesu apewe sifa. Hivi hawa watu wa leo na Yesu, nani aliyebeba wafuasi wengi? Mbona kwa Yesu hakuna watu walikanyagana wakafa? Wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye umebeba neema. Kama umebeba neema ya kuwasaidia watu kuokolewa, ya kuwasaidia watu kuponywa, ya kuwasaidia watu waishi, huwezi kubeba neema ya kuwaua.
Amen.
Haleluya! Lakini hiyo waliokufa ni sahihi wafe, kwa sababu hawaupendi ukweli, wanapenda uongo.
Amen. Kweli.
Na wewe ukipenda ukweli, utaiponya nafsi yako.
Amen.
Ukipenda uongo utakufa. Haleluya, haleluya. Yaani watu wanaacha kumtafuta Yesu waishi naye moyoni mwao, wanakimbizana kutafuta mafuta, wanakimbizana kutafuta vitu ambavyo vinatengenezwa na wanadamu.
Amina.
Mafuta hayatoki mbinguni. Yale mafuta mnajua yanakotoka, yanatoka Uarabuni. Na Uarabuni ndio kisima cha nguvu za giza, ndio kisima cha ushirikina, ndio kisima cha uchawi, ndio kisima cha mapepo. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa sio mlango wa kuwaua watu. Kanisa ni mlango wa watu kuja. Ndio maana Yesu anasema nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu halitalishinda.
Amina.
Amina.
Malango ya kuzimu ni mafundisho ya uongo, ni manabii wa uongo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake uongo ni kupeleka kuzimu.
Amina.
Mitume wa uongo ni kupeleka kuzimu. Wachungaji wa uongo ni kupeleka kuzimu. Wahubiri wa uongo ni kupeleka kuzimu. Walimu wa uongo ni kupeleka kuzimu. Ibada za uongo ni ibada za shetani, utaenda kuzimu. Yesu alisema mimi ndimi mlango.
Mlango.
Haleluya. Mtu akiingia kwa mimi ataingia na kutoka.
Amen.
Tena anasema hivi, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka.
Amina.
Ataingia na kutoka naye atapata malisho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii yote ni matokeo ya nini? Hayo mambo saba ndio yanakofanya kazi. Mawazo mabaya. Wamepandiwa watu vitu vya uongo. Kwa hiyo kuna magugu na kuna ngano.
Kano ni wana wa ufalme. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa tunajifunza habari ya machukizo. Uyajue machukizo. Ufunuo sura ya 21. Ufunuo sura ya 21. Nenda kwenye kitabu cha Ufunuo, mafunuo ya Bwana Yesu alipomfunulia Yohana. Alimwambia nini? Ufunuo 21. Ufunuo 21. Mstari wa 27 unasema, Ufunuo 21 mstari wa 27, Ufunuo 21 unasema, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Kwamba kipo kitabu cha mwana kondoo, yani cha Yesu, kinachoratibu au hiyo ni menyu ya Yesu ambayo wale waliokuwa katika uzima, waliokuwa katika neno lake, waliopokea imani ya Yesu, wanaedumu katika mafundisho ya Yesu, waliokubali kubadilika, wanaokaa katika kweli, wasiosema uongo, wasiokuwa mashahidi wa uongo, wasiokuwa na kiburi cha macho, wasiokuwa wanapanda mbegu za fitina, watu wasiokuwa wanakimbia wakitumia miguu yao kukimbilia maovu. Ndani yake, ndani yake wapi? Ni katika mji, katika mji mtakatifu. Hapa tulipo sasa hivi sisi tuna sehemu mbili za maisha. Mwambie jirani yako tuna sehemu, mwambie jirani yako tuna sehemu mbili za maisha.
Tuna sehemu mbili za maisha.
Tuna sehemu ya kwanza ya ulimwengu huu na tuna sehemu ya pili ya ulimwengu ujao. Mambo yote unayofanya, usome, ulime, ufanyaje, ni kwa ajili ya hapa. Kazana sana kusoma, upate elimu sawa, lakini elimu yako haisaidii mbinguni. Lima sana, uwe mkulima bora, lakini ubora wa ukulima wako hautajulikana mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Uwe mzuri, kazana kujichubua, kazana kujipodoa, sawa, jikazane, lakini uzuri wako hautajulikana mbinguni.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Fanya vyovyote, tafuta sana pesa, uwe na mabilioni, lakini mbinguni hutajulikana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utajulikana mbinguni kama unalitii neno la Mungu, kama utabadilika na kuyafanya ambayo Mungu anayetufundisha kwenye maandiko yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili ukaishi maisha ya baadaye. Ukumbuke ukifa kuna hukumu mbele yako. Ukifa utafufuliwa. Na ushahidi tunao. Yesu aliishi katika mwili, lakini yeye alikuwa si wa duniani, yeye alikuwa si wa hapa, wa ulimwenguni, na ndiyo maana alienda kwenye kaburi kwenda kufua mwili wa nyama. Haleluya.
Amen.
Na akafufuka katika mwili wa utukufu, akapanda wapi? Umeona hapo? Kwa hiyo tuna mwili wa mbinguni na tuna mwili wa wapi? Mwili wa mbinguni hauli chapati. Haleluya.
Amen.
Mwili wa mbinguni hauna matumbo ya kuhifadhi vitu vya kuoza. Na wewe ni mfu mtarajiwa. Kwa Kiswahili kitamu kabisa, wewe ni mzoga wa baadaye. Haleluya.
Amen.
Kuna cha kujivunia hapa? Wewe ni mzoga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wewe ni mzoga wewe. Hili tumbo Mungu ametufunika tu, lakini lipasuke sasa hivi hapa mtanikimbia. Kuna vitu vitatoka hapa mtakimbia. Kwa ule mji kinyonge kitaingia, Hauingii mwili wa damu na nyama, hauingii mwili, hauingii mtu ambaye duniani alikuwa fundi wa kusema uongo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitakutajia huko mbele hayo machukizo, maana amesema kwamba hakitaingia 27 amesema na ndani yake hakitaingia kama kitu chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo. Sasa tutayajua hayo machukizo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yako machukizo. Mwambie jirani yako, yapo machukizo.
Yapo machukizo.
Usiwe chukizo.
Usiwe chukizo.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tutazame mahali pengine. Ufunuo 22. 21, 21, rudi nyuma ya karatasi yako. 21 ya karatasi ya Ufunuo 21 aya ya 8. Kabla aya ya 8 tuanzie mstari wa kwanza. 21 hiyo Ufunuo. Kabla ya kuisoma ile aya ya 8 chini pale, tusome Ufunuo 21 aya mstari wa kwanza na wa pili. Unasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza ndio hii tulionayo. Kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kujipamba kwa mumewe. Kwa hiyo kuna mbingu na nchi.
Mpya.
Mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zitafanyaje?
Zitapita.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani zinapita? Ni kwa sababu kwamba ya kuondoa uovu, kuondoa machukizo yaliyomo, anaondoa ili sasa mbingu mpya na nchi mpya na mji mpya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuna miji hapa duniani, lakini hiyo miji anayejenga ni mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Lakini mbingu mpya na nchi mpya na huo mji mtakatifu, haleluya, ni mji ambao anautengeneza Mungu mwenyewe kwa ajili ya watakatifu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo usijivunie nyumba yako, usijivunie chochote cha ambacho unachokiona kwa macho leo.
Amen.
Kitaondoshwa, kitaondolewa, na wewe mwenyewe utaondolewa. Kwa hiyo usijivunie haya mambo ya ulimwengu huu, uyaone ni ya kawaida, uyaone ni temporary. Usishikamane kuyaona ni bora ukashindwa kumpendeza Mungu kwa vitu vinavyoonekana, vitaharibiwa. Kuna wakati Yesu alitembea na wanafunzi wake. Wakati Yesu anahubiri habari za ufalme, wakati anahubiri habari za mbingu mpya, habari za mji mtakatifu anahubiri. Sasa wakati anahubiri, wanafunzi wanaona miji mikubwa, majengo makubwa, magorofa, akamwambia, wanamwambia Yesu, Bwana, tazama, tazama majengo haya. Yaani ina maana ndio yataondoka. Yesu aliwajibu, hakuna jiwe juu ya jiwe ambalo halitafanyaje? Halitabomoshwa. Hakuna mji utakaodumu hapo. Wote utafanya nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni kwamba hivi sababu wamchukizao Mungu, waongo, wafitinishi, wauaji wasikae. Kwa nini tunamwabudu Mungu? Sababu kubwa watu wanaabudu, sababu moja ni kwamba hivi Mwanadamu hapendi kufa. Mwanadamu hapendi kufa. Ndio maana hapa sasa hivi ukileta habari za kufa hapa, hakuna atakayestahimili. Wanadamu wanaogopa kufa. Wanadamu wanaogopa kuhukumiwa. Wanadamu wanaogopa jehanamu. Kwa hiyo wanadhani kuingia kwenye nyumba za ibada ndio jehanamu itawakimbia. Haiwezi kukimbia jehanamu kwenye nyumba ya ibada kama wewe hutabadilika maisha yako. Kama utabadilika mwenendo wako mbaya na kukaa njia za Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwamba kwenye huo mji kinyonge hakitaingia. Sasa maisha yako ya kiroho yana nguvu, yana uwezo kinamna gani? Au wewe ni mnyonge katika mambo ya Mungu? Maana leo unamkuta mtu ana bidii, ana juhudi katika mambo ya kimwili, lakini katika mambo ya Mungu ni mnyonge kabisa. Hayaweki mambo ya Mungu kipaumbele. Ameweka mambo ya Mungu kama ni emergency fulani hivi. Sio kitu cha kwanza, sio kitu cha muhimu. Ngoja nikwambie. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Fanya mambo yako yote. Bahati nzuri ya Mungu anakungojea siku hii. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yaani hivi, nafasi ya kila kitu unayo wewe sasa hivi, lakini yeye ana nafasi yake ya mwisho ya baadaye.
Amen.
Yaani Mungu ataonekana mwishoni. Na ndio maana akaweka kiama ya wafu, akaweka ufufuo ili apate kuwakomesha wanadamu, ili wanadamu wajue ala, kumbe Mungu yupo. Maana wanadhani ukishakufa na mambo yako yamefanyaje? Sio kweli. Sio kweli hiyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ufufuo una faida mbili. Faida ya kwanza ni kwamba wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo wakapata uzima, na wale walioandikwa katika kitabu cha hukumu. Sasa jitahidi kwamba geuza maisha yako, geuza tabia zako, geuza sifa zako ziambatane kwenye kitabu cha uzima. Maana hiyo kitabu cha nini? Cha hukumu, kinachorekodi mwenendo wako wa maisha yako. Serikali ya Tanzania hivi unavyoishi wewe, serikali ya Tanzania ina kitabu cha kila raia aliyoko hapa Tanzania. Ina kitabu kile unachokifanya wewe kinachukuliwa maelezo, kinafika kwenye kitabu, na ndiyo maana ukifanya makosa, haleluya, ukifanya makosa wanarudi kwenye serikali ya chini kule kwenye kitongoji wapate tabia za wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna jambo fulani baya wewe umelifanya, umeziona sasa hivi, kwa nini wanasema lazima usajili simu? Zinatoa taarifa zako. Wanaenda kwenye vituo vya polisi kwenda kutafuta taarifa. Je, mtu huyu ameripotiwa matukio mabaya mangapi kituoni? Hakuna. Wanaenda kwenye kata kule, wanaenda kwenye kijiji, wanaenda kwenye kitongoji. Unaweza ukaonekana huku Dar es Salaam ni mwema, lakini kumbe ulikimbia kitongoji, uliua. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo huku utaonekana mwema, watakukamatia kitongojini kule. Kumbe wewe ni mchungaji, lakini kumbe kule uliua. Haleluya.
Amen.
Weka rekodi yako ya maisha popote unapoenda iwe sawa sawa. Kama wewe ni mtu wa Mungu, kama wewe umeokoka, yani jitangaze Jithibitishe, jidhihirishe popote wakujue wewe ni mtu wa Mungu. Usijifiche. Usionekane mtu wa Mungu ukija huku, lakini ukiwa kwenye makundi ya wenzako wewe ni wewe. Eh? Eh? Sijui nitumie Kiswahili gani. Kama ni mwanamke, kama ni mdada, wewe ni changudoa. Ukiwa kule unavaa kichangudoa. Ukiwa kule kijana wewe unakuwa sharubaro. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapana. Hapana. Kwa hiyo tunatafuta kwamba tuonekane wema machoni kwa Mungu hapa tulipo sasa hivi na baadaye. Haya, twende kwenye Ufunuo hiyo hiyo. Tumesoma sasa, shuka 8. Shuka anzia 7 8 pale panasema Ufunuo 21. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Akiyashinda, yani ukishinda kusema uongo. Yako mengi tutajifunza hapo mbele. Ukishinda anasa za dunia hii, maovu, mabaya, ukiuzuia mwili wako, ukizuia viungo vyako visitumike katika uchafu. Unaweza ukawa umevaa vizuri kama nilivyovaa mimi, lakini viungo vyako unavitumia katika uchafu. Unaonekana msafi, umependeza, lakini Mungu anaona mavazi yako yamechafuka. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mavazi yako ni yetu. Sisi tuna mavazi mawili. Tuna mavazi ya kimwili na mavazi ya kiroho. Mavazi ya kiroho, wokovu ni vazi la haki. Sasa usiuchafue wokovu kwa matendo mabaya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 8 anasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Unaona, mauti ya kwanza ni ya wewe roho yako kutoka katika mwili na mwili wako kuzikwa kaburini. Hiyo ndio mauti ya kwanza, ambayo mauti hiyo inatukumba wote, aliyeokoka na asiye, sawa, mtakatifu na mwenye. Ila sasa mtakatifu anapokufa katika mwili huu, maandiko yanasema analala mauti. Yeye sio mfu, analala. Amen. Yaani kama mtu ambaye yuko nini? Yuko usingizini. Kwamba ukisikia sauti yoyote unafanya nini? Unaamka. Ndio maana hao watakaosikia parapanda ile. Haleluya.
Amen.
Lakini atakayekuwa amekufa katika hali ya dhambi, maana amekufa kimwili na amekufa kwa hiyo parapanda ile ya kiroho hatasikia. Ndio maana Yesu anasema wawili watakuwa wamelala mahali pa kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Yaani mmoja atakuwa yuko kiroho na mwingine yuko wapi? Kimwili. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo liko ziwa la moto ambalo ndiyo jehanamu, shimo la moto, kiberiti cha Mungu kinachochoma kule kama kile cha Sodoma na Gomora. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa twende tukayaone machukizo. Tuyaone sasa Machukizo tuyajue, ambayo shina lake ni yale mambo saba. Mithali 6, 16, 17, 18, 19. Macho ya kiburi. Sasa tuyajue machukizo, huenda pengine unayo au huna. Mambo ya Walawi 18. Mambo ya Walawi 18. Mambo ya Walawi, nenda kwenye Agano la Kale. Nenda kwenye Agano la Kale, Mambo ya Walawi. Baada ya kitabu cha Kutoka unapata Mambo ya Walawi. Tuyajue machukizo. Mambo ya Walawi 18, andika Mambo ya Walawi. Machukizo. Anasema na hao wafanyao machukizo na uongo. Mambo ya Walawi 18. Wewe andika kuanzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 20 mpaka mstari wa 30. Utaenda kusoma mwenyewe nyumbani. Maana yako mengi mno ambayo ni machukizo. Lakini mimi nitasoma mawili, mstari wa 22 na 23. Unasema, usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Umesikia hapo eh? Umesikia eh?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani mwanaume asimfanye mwanaume mwenzie kuwa mwanamke, ambaye ndio leo unaita nini? Ushoga. Alafu kuna usagaji kwa mwanamke kwa mwanamke. Mwanamke anafanya mwanamke mwenzie. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani yeye mwanamke mmoja anajifanya mwanaume, alafu mwanamke mwenzie mmoja anamfanya mwanamke. Hivi Mungu ndio alivyoumba hivi? Eh? Mungu aliumba mwanaume, mwanamke kwa mwanaume. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo anasema hayo ni machukizo. Kuna kauli moja hapa mnazoea sana kuizungumza. Ah, huyu ni shoga yangu. Shoga yako wapi? Shoga yako wapi? Unajua maana ya shoga? Eh? Wewe mwanamke mwenzio unamhitaji shoga? Eti huyu ni shoga. Hii lugha ife. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Shoga maana ni kwamba hivi ni wanaume kwa wanaume wanakutana kama akutanavyo na mwanamke. Sasa unasema shoga yako, ina maana unamfanya mwenzio mwanamke. Mwanamke. Eh? Unafanya mwenzio mwanamke? Yaani wewe ndio mwanaume? Maana shoga ni mtu au ni watu wanaoridhishana. Sawa? Haleluya. Kwa hiyo kauli hii lugha si sahihi. Sisi kama tuliookoka hatufai kuziongea hivi. Acha waongee wa mataifa. Lakini anakuambia mstari wa 23, wala usilale na mnyama yoyote ili kujitia unajisi kwake, wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni uchafuko. Haya mambo yako leo duniani? Si yapo? Haleluya. Yapo. Kuna watu wanajifanya, kuna watu eti kwa sababu anampendeza Mungu, anaogopa uzinzi, anaogopa kufanya usherati, anamvizia mnyama porini, anakwenda kumwingilia kama mwingiavyo mwanamke. Wewe ni uchafuko, ni machukizo hayo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ngoja nikwambie. Shida ili uweze kuishinda tamaa, tamaa ya mwili, tamaa ya mwili, yaani mwanadamu kuwaka tamaa Yaani kwamba ana mihemko ya misisimko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ili uishinde ni jambo moja. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu limeniambia nini? Na pili, unaingia kwenye maombi. Unaivunja hiyo roho. Wakati mwingine shetani anaingiza ndoto mbaya usiku za kufanya wewe unalala na wanaume, unalala na wanawake, ili tu asubuhi ukifunua macho, na ni kweli ukifunua macho huyu amepita. Shetani anamwambia, hey, huyu hapa. Huyu hapa, mwanaume huyu hapa. Haleluya.
Amen.
Ukiona hivi kemea. Mwambie Yesu, mwili wangu nimekupa wewe. Mwili wangu ni mali yako. Wewe ndio umeninunua. Tawala dhamira yangu, tawala hisia zangu, tawala macho yangu. Maana hata Yesu amesema amtazamia mwanamke kwa kumtamani wapi?
Moyoni.
Kwa hiyo usiwe mzinzi wa moyoni. Ukiwa mzinzi wa moyoni ndio hayo mandoto yatakujia. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Usiwe ukawa unatembea, kumbe wewe ni chukizo kwa Bwana. Kumbe wewe ni chukizo kwa Bwana. Usiwe mwambie, usiwe chukizo. Hatukuitwa tuwe machukizo kwa Bwana. Tuliitwa ili tumpendeze Bwana. Tuwe rafiki na Kristo, sio adui. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya, Walawi tena 19. Rudi nyuma yako, mbele yako kidogo. Fungua ukurasa unaofuatia. Mambo ya Walawi 19. Machukizo. Maana kule kwenye Agano Jipya kule hayajaandikwa yale machukizo, yametajwa baadhi, si ndio? Lakini huku ndio sasa yanaeleza zaidi. Angalia Mambo ya Walawi 19:27. Inasema mpaka mstari wa 28. Msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Kunyoa bwengu. Nachonga bwengu hivi. Hivi. Wengine wanaachilia ndevu hapa, anachonga zinakuja huku. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Anakuja hapa anachonga, au anaacha kipande hapa, au anaacha hapa. Tulifundisha kwenye Mambo ya Walawi hiyo hiyo, inasema ule mustache ule ilikuwa ni alama ya nani? Alama ya wakoma. Yaani mkoma akipita, yaani ukiwa na zile ndevu za hapa, wanajua yule jamani mkoma. Ole wako ukiwa mkoma, alafu yaweka ile alama ya ule mustache, watu wakutambua ili wakuogope, na wewe umejificha kwa sababu ule mkoma unaambukiza. Wakisha kujua wewe una ukoma, alafu yaweka alama, wanakuua. Mambo ya Walawi 19:27 mpaka 28. Kwa usinyoe denge. Denge, kwa nini Mungu anakataa? Yaani unaacha nywele huku, alafu unachonga nywele za huku pembeni, zote unazichonga humu, na unaacha takataka unachonga. Ile ni minyoo ya wachawi, ni minyoo ya majini, ni minyoo ya washirikina, ni minyoo ya makahaba, ni minyoo ya wavuta bangi, ni minyoo ya mashoga, ni minyoo ya mateja, ni minyoo ya wacheza mpira, ni minyoo ya wacheza sinema, ni minyoo ya waigizaji. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hautakiwi kuchonga, nyoa nywele zako ziwe refu. Haleluya.
Amen.
Sio unabakiza vindevu humu na wewe unajifanya na wewe ni nani? Sisi tumekuja kutakasika.
Amen.
Tumekuja kanisani, tumekuja kumcha Mungu, kuondoa tabia za kiuni, kuondoa tabia za mitaani.
Kuondoa tabia za vijiweni, kuondoa tabia za kiumalaya, kuondoa tabia za kiulevi, kuondoa tabia za kikahaba, kuondoa tabia za uchawi.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kuondoa tabia za wacheza sinema. Hata mimi nilikuwa naitwa mapanki. Leo naliona sasa? Unaliona?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Tena nilikuwa naweka ndevu zangu na sokota kama Mjerumani. Eti najisikia fahari nikitembea zimesimama namna hii. Kuja kanisani nikajifunza kwa Mungu. Kule ni upuuzi. Ni tabia ambayo haimletei Mkristo adabu.
Amen.
Haimletei Kristo heshima. Msijifunze kuangalia huko, wako wachungaji wengi wananyoaga hivyo, wale hawana ukweli wa Mungu. Maana wao wanasema Mungu haangalii mwili.
Mwili.
Hata kama Mungu haangalii mwili, kwani ibada inafanyika na nini?
Na mwili.
Kwani wokovu unakiriwa na nini?
Na mwili.
Hivi bila mwili kuna ibada? Eh? Na ni kweli Mungu haangalii nini? Haangalii mwili. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu mwili unatekeleza matokeo ya ndani. Chanzo cha maovu, chanzo cha mwenendo wa mwili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwili ni supply. Yaani mambo yanatoka wapi? Moyoni. Simesema kule moyo wazao mabaya. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tuendelee kuyaona machukizo mengine. Tuone kuangalia machukizo mengine. 28 tujasoma. 28 nasema msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu, wala miili yenu kwa ajili ya wafu. Kuna watu mtu akifa wananyoa miili yao, wananyoa nywele zote na wanachanja chale. Yaani anajiwekea alama kwamba mimi nimefiwa. Haleluya.
Amen.
Baadhi yenu pengine mkienda kwenye familia watu wakifa mnapeleka kwenye nani wanyozi wale. Anakunyoa nywele. Kunyoa nywele maana yake ni kuondolea utukufu. Kwamba Waisraeli walikuwa wananyoa nywele walipokuwa wanaona mabaya yamewapata na Mungu amewaacha. Kwa hiyo walikuwa wananyoa nywele sehemu ya toba kwamba Mungu utukufu wako umefanyaje? Sasa mtu aliyekufa ana utukufu wa Mungu? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo usichanje chale au kunyoa nywele upaa kwa ajili ya wafu. Amesema wala msiandike alama miilini mwenu, mimi ndimi Bwana. Usiandike alama yote wala kuupaka rangi mwili wako. Lakini leo mmeokoka ndio mnatembea na vile vitu vya makahaba, na nyinyi mkitembea mnasugua nyusi. Wewe nyusi yako si imeumbwa tayari?
Sema baba.
Mungu ameshakuwekea mdomo huu tayari. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tena rangi ya mdomo huu ni tofauti na ngozi yako. Lakini wewe unaleta lile rangi lingine, yale unaona paka masanamu. Maana sanamu ilikuwa inachongwa ina mdomo, sasa ili ionekane huyu ni mdomo, wanaweka ile rangi, wanaweka ile nani, wanaweka ile ile ili jua haya ni macho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama na hivyo, kanunua ile magorori bandika kwenye macho yako. Hey. Lakini gorori macho hayatoboi, wakaweka ile magorori. Lakini analeta nywele, analeta nywele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua zile nywele zinakotoka? Mungu amekuwekea kope special. Wewe unazinyofoa, unabandika za kwako. Alafu kesho unakuta unatembea una bonge la trakoma. Macho imevimba namna hii. Nini? Umebandika kope za bandia. Ni kucha itavimba nini? Umebandika kucha za nini? Za bandia. Yaani hizo za Mungu unazifunika. Haleluya. Za Mungu unazifanyaje?
Nazifunika.
Kope za Mungu unazifanyaje?
Natoa.
Na nyusi ya Mungu unaifanyaje?
Natoa.
Unaweka za kwako. Si chukizo wewe.
Ni sawa sawa na sanamu.
Ndio.
Haleluya. Alafu mwenyewe unalinga. Kumbe Mungu akikuona ni sanamu tupu hiyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale wanaoandika tattoo. Ndio maana mafundi wale wanaoandika tattoo ni mafundi wa kuvaa nguo fupi. Wanavaa nguo vivesti vile ili kuonyesha kwamba wao ni watu. Unaona? Anata. Haleluya.
Amen.
Unajua tattoo ni alama za nani? Za kichawi. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi mdogo wangu tuliendaga nyumbani kwetu huko Songea, Manda kule. Alinyoa kiduku kama kile cha Ngasa. Alinyoa kile kiduku, nywele zote kabakiza. Ndio maana wacheza mipira wanaenda wanafundisha ulimwengu vibaya. Haipendezi kushabikia mpira. Ni chukizo. Kaweka kile katembea mtaani. Kumbe ile minyoo ni minyoo ya wachawi. Mzee mmoja akamwita. Unaona, akamwambia, kijana, akamwambia, yaani yeye kasha mpima, ana kitu chochote. Unaona? Akamwambia, wewe unajua maana ya hiyo minyoo? Kwanza akamuuliza, wewe mtoto wa nani? Kataja. Mbona mzee wako yule yuko mtu safi sana yule, hana mambo ya ajabu ajabu. Wewe unajua maana hiyo? Sasa kule Kikwetu anasema hiyo ni minyoo ya watu wa kumilongo. Yaani watu wa ugizani. Akamwambia hivi, kesho ondoa hiyo, isionekane. Watakuja kukujaribu alafu na wewe hauna kitu. Utapata shida. Si hakunyoa? Si vijana wajeuri? Akawa anatembea na tuna. Unatuna mbele za wenzako? Anatuna. Ah. Siku amekuta tu, amekuta ameshikwa, ameminywa. Ah, hamuoni mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama alivyominywa yule jamaa, mnajua yule jamaa aliyeminywa hapo? Mnamjua? Eh? Wengine mnamjua eh? Yule jamaa aliyeminywa hapo. Akaminywa. Wewe hujui kusoma na kuandika. Hujui kusoma na kuandika hujui. Ah, mimi sijui kusoma na kuandika. Ambia. Sasa akamminya. Afika nyumbani anaumwa. Nini? Amekumbana na pepo. Ndio bwana mdogo akamminya. Afika nyumbani yuko hoi tabani. Hafai, anaumwa. Nini? Ah, nimekutana mahali fulani nimetembea kama kuna kitu kimenibana hivi. Nikamwambia wewe jana ulituhadithiaje? Ulituambia umekutana na mzee mmoja akakwambiaje? Akamwambia unyoe, hujanyoa. Maana yake wanawake wewe unajifanya kama na wewe ni mkubwa, kumbe sasa wewe unaanika tabia za wenzao hadharani. Kama ungekuwa una macho ya kuona, siku moja kama unaweza kazana kuomba Mungu, mwambie nionyeshe mapepo, majini yalivyo, alafu kuonyesha wachawi walivyo, alafu ndio utaona haya nakwambia. Mitindo mingi unayoona ya wapagani unayofanya ni tabia za kutoka kuzimu, ni mambo ya kuzimu kabisa. Hayo mambo ya kupaka rangi kucha ni ya kipepo, ni ya majini ya kuzimu kabisa, ni ya kichawi. Ndio maana unakuta watu wa aina hiyo hawa kila mara wanaombewa na mapepo, wanaangushwa na nini? Na mapepo. Kwa sababu gani? Wana tabia za mapepo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuokoka tunajitenga na nani?
Shetani.
Na shetani. Kuna wana wa Ibilisi na kuna magugu, si ndio? Wana wa yule na kuna wanani? Wana wa ufalme. Sawa?
Amen.
Mimi wakati ambao sijaokoka kule tulikokuwepo, tulikuwa tunajisikia kuoga, tunaoga hadharani ati kila mmoja akuone. Lakini nilipookoka Ni chukizo lile, kwa sababu unapomcha Mungu